Kutokana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili, naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Oauline Gekul ameitaka jamii kurithisha vizazi tamaduni njema ili kusaidia kulinda jamii zetu. Waziri Gekul amesema hayo usiku wa Oktoba 7 katika uzinduzi wa tamasha la Maasai Festival jijini Arusha lenye lengo la kuendeleza chachu ya utalii nchini na kuwapongeza waandaji wa tamasha hilo kwa kuwa kufanya hivyo ni kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kutangaza sekta hii muhimu ya utalii.
Lakini kama Watanzania, Mheshimiwa Rais amekuwa akituelekeza kwamba tuna swala ambalo liko mbele yetu la mmomonyoko wa maadili. Tuna kazi kubwa kama Watanzania kurithisha zile tamaduni ambazo ni njema, mila na desturi ambazo ni njema kwa watoto wetu. Na kupitia tamasha hili la ndugu zetu wa Masai, manake ushiriki utakapokuwa mkubwa sasa, hata watoto wetu ambao wamekwenda mijini, ambao wamesahau taratibu zetu, mila zetu zile njema, wanarejea na wanafundishwa na wanakumbuka kwamba tumetoka wapi. Kwa hiyo nitoe rai kwa kila mmoja wetu, hili jukumu ni la kwetu sote kupitia matamasha haya.
Naendelea kuwapongeza waandaaji wa tamasha hili Wonderland Africa. Lazima tuwe wabunifu, creativity. Sasa ni wakati wa kubuni mambo mapya makubwa makubwa. Kwa hiyo niwapongeze Wonderland Africa kwa ubunifu wao unaolenga katika kutangaza urithi wa utamaduni wetu kwa wageni wanaotembelea nchi na pia kimataifa. Kwa kweli hongereni sana. Lakini sio wageni tu wanaotembelea nchi, hata sisi wenyewe lazima tujifunze mila na desturi zetu. Tuna makabila Tanzania yasiyopungua 120. Haya yote yana mila, yana desturi. Kwa hiyo huu ni mmoja tu wa mfano wa Maasai Festival. Kwa kweli hongereni sana, na watu wote leo mmependeza kweli kweli. Msisahau kupiga picha. Wizara yetu masuala ya utalii imetekeleza mikakati mbalimbali inayolenga katika kupanua wigo wa mazao ya utalii ikiwemo utalii wa utamaduni. Maasai Festival ni moja ya mazao ya utalii wa utamaduni. Maasai Festival oye!
Nimemtumia Masai kama entry point kwa ajili ya kutangaza nchi yetu, na nimemtumia Masai kwa sababu amedumu kwenye tamaduni zake kwa miaka yote. Sisi wote tunajua na sisi wote ni mashahidi. Ukivaa vazi la Kimasai unapopita kokote, kila mtu anafurahi kukuona na anakwambia umependeza. Nafurahi sana kuona Maasai Festival inaenda kufungua milango ya watalii, inaenda kufungua milango ya wafanyabiashara wa utalii, inaenda kufungua milango ya kila mahali, inaenda kuongeza pato la serikali. Tumeona serikali inahamasisha kuongeza mapato, hivyo Maasai Festival inaenda kuongeza pato la nchi na kuongeza ajira kwa vijana. Nawashukuruni sana kwa uwepo wenu na nafurahi kuwaona mko hapa kwa siku kubwa ya leo. Hii siku ya leo tutaenda kuzindua 3D ya Maasai Festival 2023. Hii siku ya leo tutaenda kuzindua mini documentary inayoelezea kwa nini tunafanya Maasai Festival. Lakini Mheshimiwa Waziri, Maasai Festival itaenda kusaidia kuongeza pato la ajira kwa vijana, sababu tunategemea kuwa na event kubwa mwezi wa 8 mwakani, na tunategemea wageni wengi, na tumeshaongea na tour operators wengi duniani ambao tunategemea zaidi ya wageni 1500 wote kutoka nje ya nchi.